Naomba walioketi tusimame tena,
I would like those who are seated to be upstanding.
na kila mtu ashike bendera yake tena na uinue juu.
And everybody get hold of your flag and lift it up.
Mungu amenipa mzigo wa kuomba kwa ajili ya East Africa.
God has given me a burden to pray for East Africa.
Zaidi ya miaka 10
And for over 10 years,
nimekuwa nikiombea serikali za East Africa Community.
I have been praying for the governments of East African Community.
Lakini mimi pia ni kiongozi wa mitume na manabii East Africa Community.
But I am also the leader of the apostles and prophets in the whole of East African Community.
Ninaongoza jukwaa la kuombea amani East Africa Community
I lead a platform of praying for peace over the East African Community
kama rais wa East Africa Community.
as the presidential head of the East African Community.
Na kila taifa linapokuwa na uchaguzi,
And whenever any nation has got an election,
huwa tunakutanisha wahubiri wa East Africa Community
we usually gather the preachers or the leaders of East African Community.
na kuombea East Africa Community amani.
And we pray for the peace of the East African Community.
Kenya ikiwa haina amani,
Kenya, when Kenya has no peace, even Tanzania has no peace.
hata Tanzania haina amani, hata Rwanda haina amani.
Even Rwanda will not have peace.
Na ninahitaji tutamke tamko la kinabii
And I would like us to make a prophetic decree upon the elections of this year.
katika uchaguzi wa mwaka huu, hakutakuwepo na umwagikaji wa damu.
There will be no bloodshed.
Inua bendera yako.
Raise your flag up.
Ninatangaza.
I want to declare,
Kwanza nahitaji kila mtu aseme nyuma yangu.
and I want everybody to repeat after myself.
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Say, in the name of Jesus Christ, I declare
Ninatangaza ndani ya taifa la Kenya hakutakuwepo na umwagikaji wa damu.
in the nation of Kenya, there will be no bloodshed.
Kila roho ya umwagikaji wa damu
Every spirit of bloodshed, we resist you in the name of Jesus.
tunaikataa kwa jina la Yesu. Inua hiyo bendera, sema kwa jina la Yesu.
Raise your flag and say, in the name of Jesus, the flag of Kenya will rise.
Bendera ya Kenya itapepea. Peperusha bendera.
Can you begin to wave your flag?
Bendera inamaanisha ushindi.
The flag is a sign of victory.
Tunainua bendera ya Kenya.
We raise the flag of Kenya.
Tunatangaza ushindi.
We declare peace.
Tunatangaza ushindi.
We declare peace.
Tunatangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo.
We declare peace in the name of Jesus Christ.
Mipaka yote ya Kenya tunaachilia damu ya Yesu.
The boundaries of Kenya, we release the blood of Jesus.
Serikali ya Jamhuri ya Kenya tunaachilia damu ya Yesu.
The government of the Republic of Kenya, we declare the blood of Jesus.
Wananchi wote wa Kenya tunaachilia damu ya Yesu.
The protection of Kenya, we declare the blood of Jesus.
Na kwa niaba ya East Africa, Tanzania, Rwanda, DRC Congo, Burundi, South Sudan, Rwanda, Uganda na Kenya, tunatangaza amani.
And on behalf of East Africa, Tanzania, Rwanda, DRC Congo, Burundi, South Sudan, Rwanda, Uganda, Kenya, we declare peace.
Tunatangaza amani.
We declare peace.
Tunatangaza, sema tunatangaza ardhi ya Kenya, udongo wa Kenya hautafungua kinywa na kumeza wa Kenya kwa jina la Yesu.
We declare, say we declare the land of Kenya, the land of Kenya will not open its mouth and swallow Kenyans. In the name of Jesus, we declare
Tunatangaza kaunti zote 47,
every voice in 47 counties,
kila kaunti tunaiweka mikononi mwa Bwana.
every county committed to the Lord, every spirit of tribalism, we silence it.
Kila roho ya ukabila tunainyamazisha. Kila roho ya ukabila tunainyamazisha.
Every spirit of tribalism, we silence it.
Twatangaza amani kuanzia Nairobi, Mombasa, Kisumu, Meru, Embu, kaunti zote za Kenya.
We declare peace from Nairobi, Mombasa, Kisumu, Meru, Embu, all the counties of Kenya.
Amani, amani, amani.
We declare peace, peace, peace.
Kwa dakika moja inua mikono juu na anza kusema amani.
For 1 minute, raise your hand and say peace.
Tamka amani, omba, pray, pray, pray.
Declare peace. Pray, pray, pray.
Tangaza amani.
Declare peace.
Na wale wote wanatuangalia, wale wote wanatuangalia wakiwa Amerika, ombea Kenya.
Declare peace. And those who are watching us, those who are watching us in America, to pray for Kenya.
Wakiwa USA, wakiwa Canada, wakiwa mataifa mengine, ombea Kenya wakati wa uchaguzi.
In the USA, in Canada, in the other nations, pray for Kenya. In the time of elections, we declare everybody to pray, pray, declare peace.
Kwa dakika mbili kila mmoja ombe. Tangaza amani Kenya, mipaka ya Kenya katika jina la Yesu.
The boundaries of Kenya, we declare peace.
Tunatangaza kwa Siku zilizobaki mpaka siku ya uchaguzi, amani, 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 kwa jina la Yesu.
We declare The remaining days, even the day of elections, peace, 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 peace. In the name of Jesus.
Karabashakapo rotakabayando rikosatarabasaya.
We prosababo, reprekezebode, makarebrogoze, rep every demon, you demons of bloodshed
Enyi mapepo, enyi mapepo ya umwagikaji wa damu, munataka kunywa damu za Wakenya, tunatangaza sio kwa damu yangu, not my blood,
that want to destroy Kenyans, we declare it is not by my blood, not by my blood, not by the blood of my mother, not by the blood of my children, not by the blood of my parents, in the name of Jesus.
sio kwa damu ya mama yangu, sio kwa damu ya watoto wangu, sio kwa damu ya wazazi wangu. In the name of Jesus. Kurila la baba baba, kuri baba baba baba, peperusha bendera, wachungaji peperusha bendera, watu wote inua bendera juu.
Wave your flag, wave your flag, wave your flag, everybody.
Kenya for Jesus, Kenya for Jesus, Kenya for Jesus, Kenya for Jesus, Kenya for Jesus.
Wave your flag. Kenya for Jesus. Kenya for Jesus. Kenya for Jesus. Kenya for Jesus.
Baba, katika jina la Yesu tunawalete, inua mikono juu, tunawalete viongozi ambao
Father, in the name of Jesus, we bring, raise your flag. We bring all the leaders
wanahitaji kuchaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
that would like to be elected, those who are vying for the presidency of Kenya, we bring them to this altar and we declare
Wote tunawasongeza kwa madhabahu hii na tunatangaza hawatapiganisha wa Kenya, hawatapiganisha wa Kenya.
they will not cause violence. They will not cause division in Kenya.
Tunatangaza, tunatangaza kila ajenda ya siri,
We declare, we declare every agenda of darkness, hey,
hey, kila ajenda ya siri,
every conspiracy of darkness, every conspiracy that is organized
kila kikao cha siri kiliyopangwa kwa ajili ya wizi wa kura, tunachafua lugha yao, tunawashambaratisha.
again to seal the election, we declare in the midst, we disturb them.
Anza kupiga makofi, shambaratisha vikao vyote vya uharibifu, vikao vyote vya uuaji, vikao vyote vya uuaji, shambaratika, shambaratika, shambaratika in the name of Jesus.
Declare by clapping your hands, clap your hands. Dismantle, dismantle your sitting of destruction, the sittings of destruction, the sittings of bloodshed. Begin to dismantle, dismantle, dismantle in the name of Jesus.
Kenya for Jesus.
Kenya for Jesus.
Inua hiyo bendera tena.
Raise your flag to heaven.
Tunatangaza
We declare
yule rais
the president that has come from the hand of God, that is chosen by heaven, is the president we need.
aliyetokana na Bwana, aliyechaguliwa na mbingu, ndiyo tunamhitaji. Atakayeshinda, Wakenya watampokea, Wakenya watamkubali, makabila yote itamkubali, wakubwa watamkubali, watoto watamkubali, kanisa litamkubali.
Whoever will win, Kenyans will receive him. Kenyans will accept him. All the tribes will accept him. The mighty will accept him. And the children will accept him. And the people will accept him.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Baba ni asante.
Father, we thank you.
Shukuru Mungu kwa dakika moja.
I want you to thank God for 1 minute.
Neno linasema tushukuru.
The Bible says we give thanks.
Shukuru kwa rais wa Kenya mpya.
Give thanks for the new president.
Shukuru kwa rais ambaye yupo.
Give thanks for the existing president.
Baba, tunakushukuru.
Father, we thank you.
Tunakushukuru kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Kenya
We thank you for the president of the Republic of Kenya that has been leading us for 10 years.
ambaye ametuongoza miaka 10. Tunakushukuru kwa ajili ya serikali yake.
We thank you for his government.
Tunakushukuru kwa ajili ya serikali mpya.
We thank you for the new government.
Tunakushukuru kwa uongozi mpya.
We thank you for the new leadership.
Tunakushukuru kwa uongozi mpya.
We thank you for the new leadership.
Tunakushukuru kwa uongozi mpya.
We thank you, Lord, for the new leadership.
Na ninatangaza kama nabii,
And I declare as a prophet,
hakutatokea umwagikaji wa damu.
there will be no bloodshed.
Na bendera ya Kenya
And the flag of Kenya
haitashuka nusu mlingoti.
will not come down half-mast.
Itaendelea kupepea forever and ever.
It will continue to rise and rise forever, forever and ever and ever.
Peperusha forever and ever. Itaendelea kupepea.
This flag will continue to rise in Jesus' mighty name.
In Jesus' mighty name. Somebody say amen.
Amen.
Salimia watu watatu, waambie Kenya iwe na amani.
You can shake three hands and tell them, Kenya, there is peace.
Kenya iwe na amani.
Tell your neighbor, we declare peace in Kenya.
Ninaomba tuketi kwa dakika 10 tu.
I would like us to be seated for a few minutes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninajua muda umeenda sana,
I know that our time is fast spent,
lakini naomba usiondoke kabla hatujamaliza.
but I want to request you not to leave before we conclude.
Kwa wale ambao wanatuangalia kutoka mataifa mbalimbali,
For those who are watching us across the nations of the world,
Wale wote wanatuangalia kutoka mataifa ya nje
Those who are watching us in the other nations through Oracle One TV, through Facebook Live, YouTube Live,
kupitia Oracle One TV, kupitia Facebook, kupitia YouTube, na kwa wale wote ambao wanatuangalia 47 County of Kenya
and those who are watching us across the 47 counties of Kenya
kupitia Urejesho TV Live,
through Urejesho TV Live, we declare peace in Kenya.
tunatangaza amani Kenya, amani Kenya.
Peace in Kenya.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wangapi wanapenda amani?
How many love peace?
Nitasoma mstari mmoja
I want to read one scripture,
alafu niweze kutangaza maneno matatu
and then I'm going to make a few declarations so that we can proceed with the program.
ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Usisahau Jumapili
Do not forget that this coming Sunday, we shall be at ECC.
tutakuwa ECC. Haleluya. Geukia mtu mwambie usisahau Jumapili,
Hallelujah. Turn to your neighbor, tell them on Sunday, I together with you,
mimi pamoja na wewe, pamoja na Apostle Peter Nyaga,
together with Apostle Peter Nyaga,
pamoja na Mama Oracle,
and with Mama Oracle, all of us are gathering at ECC.
sisi wote tutakuwa ECC. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitasoma kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Waamuzi na kitabu cha Yohana.
I want to read the book of Genesis and the book of Judges and the Gospel of John.
Mwanzo 43:23.
Genesis 43 and verse number 23.
3 verse 23. Biblia imeandikwa, akawaambia amani iwe kwenu,
The Bible says, and he said to them, it is all right.
msiogope.
Do not be afraid.
Mungu wenu ni Mungu wa baba zenu.
You are God and the God of your father.
Narudia tena, akawaambia amani iwe kwenu,
I repeat again. But he said to them, peace be with you.
msiogope.
Do not be afraid.
Neno la Bwana
The word of the Lord, from the mouth of the Lord.
kutoka kwa kinywa cha Bwana linanena na taifa la Kenya,
And this is the word that is speaking to the soul of Kenya.
linanena pia na mataifa mengine.
And it is speaking to other nations.
Msiogope.
Peace, do not be afraid.
Akawaambia amani iwe kwenu
And he spoke to them. And he said, peace be with you.
na msiogope.
And do not be afraid.
Kuna watu walikuwa wanaogopa
There are people that were fearful
kulingana na upepo wa siasa.
according to the wave of politics.
Kuna watu wana hofu,
There are people who are fearful.
lakini sisi kama watumishi wa Bwana,
But us who belong to the house of the Lord,
Mungu anasema ndani yetu.
the Lord is speaking to us.
Mtumishi wa Mungu ni kama spika hii.
The servant of the Lord is like a loudspeaker.
Mimi ninaongea, alafu spika inatoa sauti.
I am speaking, and the speaker is amplifying my voice.
Mungu hawezi kuongea bila mtu.
God cannot speak without a voice of a man.
Sisi ni maspika ya Mungu.
We are the loudspeakers of heaven.
Kwa hivyo Mungu anaongea ndani yetu.
And therefore God is speaking to us tonight.
Kwa hivyo nikisema Mungu amesema,
So when I say the Lord says,
na Mungu nikinyamaza Mungu amenyamaza.
and when I am silent, the Lord is silent.
Na hivyo ninasema kwa niaba ya Mungu,
And I am speaking on behalf of God.
Wakenya msiogope, amani iwe kwenu.
Kenyans, do not be afraid. Peace be with you.
Kitabu cha Waamuzi
Judges chapter number 6 and verse number 23.
6:23. Bwana akawaambia amani iwe pamoja nani,
And the Lord told them, may peace be upon you.
msiogope, hamtakufa.
Do not be afraid, you will not die.
Ninatangaza kwa ndugu zangu wa Kenya,
I declare to my brothers, the Kenyans, the Lord is saying, these coming elections
Bwana asema hivi, uchaguzi wa mwaka huu utakuwa na amani kuliko mauchaguzi yote.
will be the most peaceful election we have ever had.
Hakuna mtu atahama,
Nobody will relocate.
hakuna mtu atatoka kaunti kukimbia kaunti mwingine.
Nobody will migrate from their county to another county.
Wakikuyu ambao wanafanya kazi Mombasa,
And the Kikuyus who are working in Mombasa
na wale ambao wanafanya watu wa Meru ambao pia wanafanya kazi Kisumu
and the Meru people who are working in Kisumu or the Embians, they will not run for their lives.
au Waembu, hawatakimbia kule waliko. Sisi ni wa Kenya, na kwa jina la Yesu Bwana anasema tusiogope,
We are Kenyans. And in the name of Jesus, the Lord is saying, fear not.
hatutakufa.
We will not die.
Inua mikono, sema sitakufa.
Raise your hands and say, I will not die.
Sema hatutaogopa,
Raise your hand and say, I will not be afraid.
hatutakufa.
We will not die.
Roho ya hofu
The spirit of fear, I cast it out of Kenya.
ninaiondoa taifa la Kenya. Roho ya hofu naiondoa Nairobi.
The spirit of fear, I cast it out of Nairobi.
Kama ulitaka kukimbilia nyumbani,
If you wanted to run to the village,
kama ulitaka kukimbia Nairobi,
if you wanted to run away from Nairobi,
simama imara uone mkono wa Bwana.
stand firm and see the hand of the Lord.
Bwana ataipigania Kenya,
The Lord will fight for Kenya, and we will be silent and be still.
nasi tutanyamaza kimya. Makofi kwa Yesu Kristo.
Celebrate Jesus with a hand clap.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Celebrate Jesus with a hand clap.
Kwa wale ambao mnatuangalia mkiwa mataifa mengine,
For those who are watching us from other nations,
yamkini kuna jambo linasababisha uogope.
maybe there is something that is making you to be very afraid.
Yamkini unaumwa.
Maybe you are a sickly,
Yamkini unapitia matatizo.
or you are going through troubles.
Neno la kinabii kwako siku ya leo,
The Bible, the Word of God is coming to you today.
usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe.
Fear not, the Lord is with you.
Na ninataka kufanya maombi.
And I want to make a prayer.
Kuna watu wengi walikuwa na hofu,
There are many people that were very afraid.
wengine wana hofu ya maisha.
Some were afraid of their lives.
Leo nataka niondoe mapepo ya hofu.
And today I want to cast out the demons of fear.
Ninatangaza hautakuwa na hofu tena.
I declare you will not be afraid again.
Hautakuwa na hofu ya kifo.
You will not fear death again.
Hautakuwa na hofu biashara yako itaharibiwa.
You will not fear in your business.
Hakuna mtu atachukua biashara yako.
Nobody will take over your business.
Hakuna mtu atakunyang'anya gari yako.
Nobody will take your car by force.
Hakuna nyumba itakayofunjwa.
No house will be broken into.
Malaika wa Bwana watashuka Kenya.
The angels of the Lord will come down in Kenya and they will walk over your houses.
Watalinda nyumba moja moja. Watalinda Mkenya mmoja mmoja.
They will watch over the Kenyans one by one.
Watalinda usiku na mchana.
Angels will watch over you 24/7.
Somebody say amen.
Somebody shout amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Raise your hands to heaven as you are seated.
Tukiwa tumeketi, inua pia bendera yako.
Raise your flag to heaven.
Ninataka nitamke.
I want to make a declaration.
Lakini pia kuna watu wako mataifa mengine.
And there are other people in other nations.
Kwa sababu ya muda,
Because our time is limited, I, together with Mama Oracle,
mimi pamoja na Mama Oracle tutakuwa na maombi ya one to one.
we are going to have a one-on-one prayer session.
Tutakuwa na maombi ya kuombea watu mataifa mengine.
We will have prayers to pray for other nations.
Tutakuwa na maombi ya kuombea wale wa Kenya pia wanaishi mataifa mengine.
We will pray for those Kenyans living in the diaspora.
Nasikia nikwambie wewe ambaye unaishi mataifa mengine
I feel I need to let you know wherever you live in other nations, you have come from the nation of Kenya.
na unatokea taifa la Kenya, tenga muda uombee nchi ya mama yako.
Take a moment and pray for your motherland.
Na leo tutakuwa na maombi maalum
And today we are going to have a special prayer
ya kuombea watu wote wanaishi katika nchi za ugenini.
to pray for all the Kenyans in the diaspora.
Kama wewe ni partner wa huduma hii,
If you are a partner with this ministry,
tunahitaji kuomba kwa ajili yako.
we would like to stand with you.
Na ninasikia siku ya leo tutangaze amani katika mboma yako.
And I feel that today we are going to declare peace in your compound.
Tunaenda kutangaza amani kwa watoto wako.
We are going to declare peace over your children.
Amani ikikosa,
When there is no peace, you will not be able to do your business.
hatutaweza kufanya biashara. Kwa nini tuko hapa sasa hivi?
As we are seated here, we are seated here because Kenya is at peace.
Ni kwa sababu kuna amani. Kwa nini wanasiasa wanafanya mikutano?
The politicians are doing their campaigns because there is peace in Kenya.
Ni kwa sababu kuna amani. Kama amani ikienda,
If there is no peace in Kenya, no business will proceed, no jobs will proceed, no gospel will be preached.
hakuna biashara, hakuna kazi, hakuna kuhubiri. Kila mtu atajifungia kwake.
Everybody will lock up their gates.
Yesu akawatokea wanafunzi wake,
And Jesus appeared to his disciples and he told them, peace be with you.
akawaambia amani iwe kwenu. Nataka kutamka amani kwa nyumba yako.
I want to declare peace over your house.
Na amani, Biblia imeandikwa, Mungu aliposindania wana wa Israeli
And peace. The Bible says that when God gave victory to the children of Israel,
walitoa sadaka ya amani.
they gave an offering of peace.
Kuna ndoa nyingi hazina amani.
There are many marriages that have no peace.
Kuna familia nyingi hazina amani.
There are many families that have no peace.
Kuna mboma nyingi hazina amani.
There are many houses that have no peace.
Kuna mataifa inakimbia hapa na pale, ni wakimbizi na hakuna amani.
There are many nations that have no peace, and their residents, our citizens are running all over.
Sisi Kenya, East Africa tuna amani.
Kenya, East Africa, we have peace.
Na amani iliyopo itaendelea kuwepo.
And the peace we have will continue.
Mungu alipowashindania,
When God gave them victory,
walichukua sadaka za shukrani
they took an offering of thanksgiving.
na wakasema Tunamshukuru Mungu wa amani.
And they said, we want to thank the God of peace.
Leo Mungu wa amani yuko hapa.
Today, the God of peace is in this house.
Leo Mungu wa amani yuko hapo nyumbani.
Today, the God of peace is in your house.
Leo Mungu wa amani yuko hapo Amerika.
Today, the God of peace is in America.
Leo Mungu wa amani yuko hapo Canada.
Today, the God of peace is in Canada.
Popote ulipo unahitaji amani.
Wherever you are, you need peace.
Kama una ndoa unahitaji amani katika ndoa hiyo.
If you are married, you need peace in your marriage.
Kama una watoto unahitaji amani.
If you have children, you need peace in your children.
Na kwa sababu leo tuliitenga ni siku ya amani,
And because today we set it aside as a day to preach peace, I would like to release the spirit of peace in your house.
ninahitaji kuachilia hiyo amani kwa nyumba yako. Inua mikono yako juu.
Raise your hands to heaven.
Inua mikono yako juu.
Raise your hands to heaven.
Inua hiyo bendera.
Raise your flag to heaven.
Baba, katika jina la Yesu, tunaenda kuachilia sadaka.
Father, in the name of Jesus, we are about to release an offering.
Tunaenda kuachilia sadaka.
We are about to release an offering.
Sadaka ya amani, ya kwamba tutakuwa na amani.
An offering of peace. To declare there will be peace.
Kenya itakuwa na amani.
Kenya will have peace.
Familia zetu itakuwa na amani.
Our families will have peace.
Na tunajiunganisha
And we are connecting ourselves with the flag of this nation of Kenya.
na bendera ya Kenya, ya kwamba kupitia bendera ya Kenya,
That through this flag of Kenya, through the flag of Kenya, we declare peace.
kupitia bendera ya Kenya tunatangaza amani. Tutamiliki na kutawala.
We will rule and have dominion.
Kila Mkenya atafurahia Kenya yake.
Every Kenyan will enjoy their nation.
Kila mwana Afrika Mashariki atafurahia nchi yake.
Every Kenyan will enjoy their nation.
Walio Amerika watafurahia kuwa Amerika.
Those who are in America will enjoy to be in America.
Walio Canada watafurahia kuwa Canada.
Those who are in Canada will rejoice to be in Canada.
Walio South Africa watafurahia kuwa South Africa.
Those who are in South Africa will enjoy being in South Africa.
Walio Nigeria watafurahia kuwa Nigeria.
Those who are in Nigeria will rejoice to be in Nigeria.
Tunapoenda kugusa bendera ya Kenya
As we are about to touch the flag of Kenya and to lay down our offerings over the flag of Kenya,
na kuwekelea sadaka juu ya bendera ya Kenya, kila sadaka zilizokuwa zinaitishwa,
every offering that has been laid down, the sacrifices of blood, the blood of our children,
sadaka za damu, damu ya watoto wetu, tunasema si kwa damu ya watoto wetu.
we declare it is not by the blood of our children.
Leo tunanyamazisha damu,
Today we silence every blood.
tunanyamazisha sauti za damu
We silence the voices of blood in our nation, Kenya,
ndani ya taifa la Kenya na ndani ya Afrika Mashariki.
and in Africa, in the Eastern Africa.
Katika jina la Yesu tunatangaza amani.
In the name of Jesus, we declare peace.
Kila mtu ambaye yuko hapa, ninatangaza utakula mema ya nchi yako.
Everybody who is here, I declare you will eat the good of your land.
Utakula mema ya nchi yako.
You will eat the good of your land.
Utamiliki na kutawala Kenya.
You will possess and have dominion in Kenya.
Utajenga Kenya.
You will build in Kenya.
Utaoa na kuolewa Kenya.
You get married and marry in Kenya.
Utahubiri injili Kenya.
You will preach the gospel in Kenya.
Utafurahia matunda ya Kenya.
You will rejoice and enjoy the fruits of Kenya.
Kenya umebarikiwa
Kenya, you are blessed.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninaomba watu wawili
I want to have two men.
washike hii bendera hapa.
Can I have two stewards to hold this flag?
Alafu nahitaji tuwekelee sadaka zetu juu ya hii bendera.
And then I would like us to lay our offerings on this flag.
Naomba watu wawili
I need two stewards to hold this flag.
washike hii bendera vizuri.
To hold this flag nicely.
Nataka tubariki Kenya.
I want us to bless Kenya.
Ishikeni hivi. Yeah.
Hold it like a basket with both hands.
Na mikono hili.
Yes, like that. Can you turn it like a table?
Very good.
Exactly.
Sema amen.
Say my amen.
Inua kwanza mkono juu. Sema kwa jina la Yesu.
Raise your hands and say, in the name of Jesus, I am going to rule and have dominion in Kenya.
Nitamiliki na kutawala Kenya. Nitamiliki na kutawala Kenya.
I will have possession and dominion in Kenya.
Nitamiliki na kutawala.
I will have possession and dominion.
Nitafanikiwa.
I will be blessed
Ninapoachilia sadaka
as I am releasing my offering
katika bendera ya Kenya,
upon the flag of Kenya.
nitamiliki Kenya.
I will have dominion in Kenya.
Sitakuwa mkimbizi
I will not be a refugee in my own nation, Kenya.
katika taifa la Kenya. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninahitaji tujiunganishe
I would like us to connect ourselves with the nation of Kenya.
na taifa la Kenya. Naomba kila mtu achukue sadaka yake
So everybody get your offering and come and drop it on the flag.
uje uiachilie hapa. Na wale sadaka iko kwa simu,
And those who have their offerings, their phone, send it on the numbers on the screen and come and touch the flag.
itume na uje uguse hii bendera. Kuna Baraka iko hapa.
There is a blessing on the flag.
Kila mtu chukua sadaka.
Everybody get a good offering and come and lay it on the flag.
Njoo uweke juu ya hii bendera. Kila mtu, hata watumishi.
Everybody, even the ministers.
Kila mtu, hata waimbaji.
Everybody, including the musicians.
Hakikisha umeguza hii bendera.
Make sure you touch this flag.
Na wale mnatuangalia mkiwa mataifa mengine na kuunganisha na hilo taifa uliopo,
And those who are watching us in foreign nations, I connect you with that nation.
ninatangaza uchukue sadaka.
I declare you get an offering.
Kuna watu 8 Mungu atakumilikisha hapo Amerika.
There are 8 people. God is going to give you dominion in America.
Mungu atakumilikisha hapo Canada.
God will give you possession in Canada.
Mungu atakumilikisha hapo Nigeria.
God will give you possession in South Africa.
Mungu atakumilikisha wherever you are.
God will give you possession wherever you are.
Unapokea neema ya kumiliki na kutawala.
You are receiving the grace. The grace to possess and to have dominion.
Achilia sadaka yako sasa hivi.
Release your offering now.
Unaweza kuachilia sadaka yako ya $100, ya $50, ya $70.
You can release your offering of $100, of $50, of $70.
Ninatangaza kila mtu ambaye anaachilia sadaka yake akiwa Amerika, akiwa Canada, umiliki huko huko.
I declare everybody who is releasing their offerings in America, in Canada, you are going to possess there.
Pokea nyota ya kumiliki.
Receive the star of possession.
Pokea nyota ya kumiliki.
Receive the star of dominion.
Pokea nyota ya kumiliki.
Receive the star of possession.
Pokea nyota ya kumiliki.
Receive the star of dominion.
Pokea nyota ya kumiliki.
Receive the star of dominion.
Mpendwa mtazamaji, Mama Oracle ana mzigo wa kuhubiri Injili
My dear viewer, Mama Oracle has a burden to preach the gospel together with me
pamoja na mimi katika kaunti zote 47 za Kenya.
in 47 counties of Kenya.
Anahitaji vyombo,
And she requires equipment.
anahitaji jukwaa,
She requires a platform.
anahitaji hema, anahitaji viti, anahitaji lori kubwa
She requires a tent. She requires chairs. She requires a big truck to carry the equipment of the gospel.
la kubeba vyombo vya Injili. Wale mnatuangalia mkiwa Canada, wale mnatuangalia mkiwa Nigeria, wale mnatuangalia mkiwa mataifa mbalimbali, unaweza kuwa baraka juu ya hii huduma.
And those who are watching us in Canada, those who are watching us in Europe, those who are watching us across the world, you can be a blessing to this ministry.
Ninahitaji kuombea mbegu yako.
I need to pray for your seed.
Ninahitaji umwamini Mungu ya kwamba Mungu anaweza kukumilikisha kwa taifa uliopo.
I need you to believe God, that God can make you to have dominion in whatever nation you are.
Imeandikwa kitabu cha Joshua 1:3,
It is written in Joshua chapter 1 verse 3.
kila mahali nyayo zetu zitakanyanga,
Upon every place where your feet are going to tread, you will possess and have dominion.
tutamiliki na kutawala. Wale wote ambao mnasapoti huduma hii, ninaachilia upako wa kumiliki na kutawala.
Everybody who supports this ministry, I release an anointing to possess and dominate.
Kila mtu inua mikono juu, inua mikono juu.
Raise your hand.
Ninatangaza utamiliki hapo ulipo.
I declare you will have possession where you are.
Utamiliki Tanzania, utamiliki Kenya, utamiliki DRC Congo, utamiliki Tanzania, utamiliki South Africa, utamiliki Nigeria, utamiliki Uganda, utamiliki Qatar, utamiliki Dubai, utamiliki China, utamiliki kila mahali ulipo, utamiliki Amerika.
You will possess in Tanzania. You will possess in Kenya. You will possess in DRC Congo. You possess in Tanzania. You possess in South Africa. You possess in Nigeria. In Uganda. You possess in Qatar. You possess in Dubai. You possess in China. You possess wherever you are. You possess in America.
Naona unajenga Amerika, naona unamiliki Amerika, unamiliki kampuni ya Amerika, unamiliki manyumba Amerika, unafanya mabiashara Amerika, unamiliki Canada, unamiliki USA, unamiliki kila mahali ulipo.
I see you building in America. I see you building in America. You are building a company in America. You are building a house in America. You are building a business in America. You are building in Germany. You are building in USA. You are building the United Kingdom.
Ninaachilia roho ya kumiliki, na wote mlioinua mikono hapa, utamiliki Nairobi, utamiliki Nairobi, utamiliki Kisumu, Kakamega, utamiliki Embu, utamiliki Meru, utamiliki Ukambani, utamiliki Mombasa, utamiliki kila kaunti.
I release the anointing of possession. Everybody is lifting their hands. You possess in Nairobi. You possess in Nairobi. You possess in Kisumu. You possess in Kakamega. You possess in Embu. You possess in Meru. You possess in Ukambani. You possess in Mombasa. You possess in every county.
Wherever you are, natangaza utamiliki, utajenga, utafanya biashara, hautakuwa mkimbizi.
Wherever you are, I declare you have possession. You build. You do business. You will not be a refugee.
Ninabariki sadaka yako.
I bless your offering.
Wale mko nyumbani, achilia Achilia sadaka yako.
Those who are at home, Release your offering.
Achilia sadaka yako.
Release your offering.
Ninatangaza kwa wale mko nyumbani, sadaka yako inene kwa ajili yako, inene kwa ajili ya watoto wako, inene kwa ajili ya familia yako, inene kwa ajili ya taifa yako.
I declare those who are at home, your offering is going to speak for you. Will speak for your children. Will speak for your family. Will speak for your nation.
Na kwa sadaka hii ninatangaza aliyeweka sadaka, hata wale hawana, wamiliki na kutawala, wamiliki na kutawala, wamiliki na kutawala.
And for this offering, I declare those who lay their offerings and those who don't have will possess and have dominion. You possess and have dominion. You possess and have dominion.
Kuna watu nane.
8 of you.
Kuna watu nane.
There are 8 individuals.
Ninaomba siku wote tusimame.
I want everybody to be upstanding.
Tusimame tumalize.
Let us stand upon our feet as we close.
Inua mikono juu.
Raise your hands to heaven.
Kuna watu nane.
There are 8 individuals.
8 people.
8 people.
Mungu atakumilikisha.
God will make you to possess.
Utamiliki Canada.
You are going to possess in Canada.
Utanunua mashamba kule watu wanunuangi.
You buy land where people don't buy land.
Utajenga Amerika.
You build in America.
Utajenga Afrika.
You build in Africa.
Neno la kinabii ni sheria.
The word of the prophet.
Ninatangaza neno la kinabii.
I declare prophetic word.
Kila mtu aliyeombea Kenya leo, inua mikono usikie neno hili.
Everybody who prayed for Kenya today, raise your hand and hear the voice of the Lord.
Kila mtu aliyeombea Kenya
Everybody who prayed for Kenya
katika 47 county, uwe na nyumba kila county, uwe na uwanja kila county, uwe na ardhi juu ya kila county, kwa jina la Bwana.
in the 47 counties, you will have a house in every county. You'll have land in every county. You'll have land in every county. In the name of the Lord.
Watu nane, nataka usapoti huduma hii.
8 of you. I want you to support this ministry.
Support huduma hii.
Support this ministry.
Support huduma hii.
Support this ministry.
Chukua hiyo namba.
Take that number on the screen and support this ministry.
Support huduma hii. Na baada ya ibada hii tutakupigia simu, mimi pamoja na Mama Oracle.
And after this service, we are going to call you. I, together with Mama Oracle,
Una uwezo wa kusupport kwa $100
you have the power to support with $100, or you have capacity for $50.
au $15. Do it right now.
Do it right now.
Fanya sasa hivi.
Do it right now.
I see miracle money.
I see miracle money.
Ninaona pesa za kimiujiza.
I see miracle finances.
Milango imefunguka.
Doors are opening for you.
Milango imefunguka.
Doors are opening for you.
Kama haujaokoka,
If you're not born again, the greatest miracle is not to own a house.
muujiza mkubwa sio kumiliki nyumba. Muujiza mkubwa sio wagonjwa kuponywa.
The greatest miracle is not to be healed.
Muujiza mkubwa ni kuokoka.
The greatest miracle is salvation.
Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe
Say, Lord Jesus, I pray you forgive me and wash me by your holy blood and write my name in the book of life.
na unioshe kwa damu yako, na uandike jina langu kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na Yesu ni Bwana.
From today, I am born again and Jesus is Lord.
Tayari umeokoka.
Already you are born again.
Chukua simu yako,
Take your phone
ambatanisha na sadaka,
and combine with an offering.
achilia sadaka ya amani
Release an offering of peace
na sadaka ya kumiliki na kutawala.
and an offering of possession and dominion.
Na Jumapili hii tuko hapa ECC Nairobi.
And this coming Sunday, we are at ECC Nairobi.
Nataka tuinue mikono yetu juu,
I want us to raise our hands to heaven
niweze kumlete Mama Oracle tena
as I bring Mama Oracle to the podium
aweze kutangaza neno
to come and proclaim a word, a final word, and God will bless us.
la mwishoni, na Mungu atatubariki. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Let's put our hands together for Jesus.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen.